Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi na mimi nichangie katika The Written Laws Miscellaneous Amendment Act number 3 of 2021. Kwanza Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, after 100 days tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani, this was one of the strategic projects. Hizi zilikuwa miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo ilikuwepo, na ameonyesha nia ya kuendelea kwenye yale ambayo yana faida na kwenye nchi. Kwa kweli kwenye hili ninampongeza sana. Lakini pia in the spirit of katika ile hali ya kupenda nchi yetu, kwenye jambo kama hili ambalo lina maslahi mapana ya taifa, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho ya sheria hizi yanatusaidia kwenda ku facilitate, kwenda kuwezesha uwepo wa mradi huu ambao ni mradi actually wa Kenya wenzetu waliukosa kwa sababu ya sababu zipo kadhaa, lakini sisi tumeupata. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni kikubwa kwa maana ya faida kwenye nchi, kwa sababu tunaenda kuongeza pato la taifa, lakini pia faida kwa vijana wa Tanzania ambao kimsingi kuna ajira ambazo zinatarajiwa si chini ya ajira 10,000 ambazo zitatengenezwa kwa watu ambao ni wa Tanzania. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, katika masuala ya diplomasia na maushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na wenzetu Waganda, hili ni swala ambalo pia linaendelea kuimarisha ushirikiano wetu na wenzetu Waganda na Afrika Mashariki kwa ujumla, pamoja na kwamba tumewawahi wa Kenya. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tunajua kuna faida kubwa kwenye mradi huu na tunaipenda nchi hii na tunatamani tufanikiwe, kuna mambo ambayo kimsingi ni lazima tuyashauri kwenye serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho ya sheria 14 ambazo zimependekezwa kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya kuaccommodate bomba la mafuta, kuna tatizo moja ambalo naliona Mheshimiwa Naibu Spika, na niseme kwamba mimi pia ni miongoni mwa walioteuliwa kwenye timu kwa ajili ya kuungana na timu ya Katiba na Sheria kwa ajili ya marekebisho haya, na wenzangu baadhi wameshazungumza baadhi ya vitu. Swala la uwajibikaji kisheria ninaliona linawekewa utaratibu kidogo ambao utatupa shida, kwa sababu tunajua tu kuna masuala ya utawala bora, lakini pia na uwajibikaji kitaifa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika marekebisho, katika vifungu vilivyofanyiwa marekebisho, kuna maneno yamerudiwa mara kadhaa kutajwa na ambayo yanalipa sifa baraza la mawaziri na kuondoa mandate ya bunge hili kwenye utaratibu mzuri, kwa sababu tunafanya marekebisho ya sheria, lakini bado kuna kifungu ambacho bunge hili leo tukipitisha kama kilivyo kinaenda kutoa madaraka makubwa kwa baraza la mawaziri, na nina wasiwasi kwayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kipengele ambacho kinasemwa kinasema, where there is an agreement that provides for special arrangement relating to implementation of this provision and the said agreement has been approved by the cabinet, the application of the provision of this section shall not prejudice the implementation of such agreement. Kwa maana ya kwamba kama kuna makubaliano yatahitaji utaratibu maalum kuhusiana na utekelezaji wa masharti ya sheria husika, na kama utaratibu huo umepata kibali cha baraza la mawaziri, basi masharti ya sheria husika hayatazuia au kuathiri utekelezaji wa makubaliano hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, hiki kinakwenda kutoa mwanya kwa baraza la mawaziri kufanya vitu wakati mwingine, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, hawa ni watu, na tukitoa mandate kubwa kwenye jambo kama hili, inawezekana wakaingia makubaliano yasiyo na tija kwa wawekezaji ambao watakwenda kufanya uwekezaji kwenye ujenzi na ile structuring ya bomba zima la mafuta. So
Hicho ni kifungu namba ngapi? Ni kifungu namba ngapi? Hicho ulichosoma ni kifungu namba ngapi?
Mheshimiwa Naibu Spika, ni maneno ambayo yametumiwa katika kurekebisha zile sheria 14, wametumia mara kadhaa maneno hayo. Nimeyaquote Mheshimiwa Naibu Spika. Ukisoma kwenye sheria ya marekebisho utaona wameyatumia mara kadhaa, na Mheshimiwa Rama ambaye pia tuko kwenye kamati moja pia ameyazungumza. Sasa aim ni kujenga, wala hatuna nia mbaya, kwa sababu hili ni jambo jema kwa kweli, na mimi niseme naliunga mkono na naamini wabunge wengi wanaunga mkono kwa sababu tunajua faida yake. Sasa kwa sababu hiyo nimezungumza kwamba athari yake ni kwamba baraza la mawaziri inawezekana wakati wanatekeleza jambo hili wakafika wakaingia makubaliano na wawekezaji kwenye mradi huu ambayo yanaweza akawa hayana tija kwenye nchi. Sasa kwa ajili ya kuwasaidia, nashauri Mheshimiwa Naibu Spika, Badala ya kuweka kama ilivyo kwenye kutoa authority na mandate kwenye baraza la mawaziri, isomeke kwamba makubaliano yoyote yenye kuhitaji utaratibu maalum wa utekelezaji na ambayo yana kibali cha baraza la mawaziri hayatakuwa na sifa ya kuandaliwa utaratibu maalum wa utekelezaji isipokuwa yatapitishwa na bunge kupitia kamati ya bunge ya kisekta husika kuwa yanahitaji kuandaliwa utaratibu maalum wa utekelezaji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nimepropose hivi kwa sababu kamati za bunge hili ni kamati zinazoheshimiwa sana na bunge hili, na sisi tuna imani na hizo kamati, ndio maana wanakuja kusoma taarifa za kamati. Na kwa kweli mimi mwenyewe niko kwenye hayo na nini, na nakubaliana na mapendekezo ya kamati pia. Lakini sisi tukiweka hivi itatusaidia pia bunge ku oversight na ku oversee kwenye masuala mbalimbali ambayo yanakuwa, pamoja na kwamba atapitiwa kwenye baraza la mawaziri na baraza la mawaziri la authorize, lakini kamati mahususi za kisekta zitakuwa na mkono wake kwenye jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu hizo ninashauri wakati mtoa hoja anakuja kufanya mahitimisho, nashauri sana angalie jambo hili upya na kwa ubora na kwa umakini zaidi, tuone namna gani tunaweza kusaidia nchi yetu, kwa sababu tunajua tutarudi katika wakati mwingine tukija kuwa tumezungumza kwamba baadaye kunaweza kutokea changamoto, lakini tukiweka hivi kwa sasa hivi nashauri iwe hivi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imeshauri na ninaendelea na mimi kushauri kwamba wenzetu Waganda tayari wameshaanza maandalizi ya kutunga sheria mahususi kwa ajili ya kufacilitate bomba hili, kwa sababu sisi tunafanya marekebisho kwenye sheria zile 14 ambazo zinahusiana na bomba hili, lakini tukiwa na sheria mahususi in the future ambayo bunge hili itapitisha tukajadili kwa upana wake, kama ambavyo Waganda wenzetu wanaendelea na kufanya marekebisho kwenye sheria, wanatunga sheria mpya kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa bomba hili. Na shauri pia kama nani bunge letu tukufu tutunge sheria hii mahususi kwa ajili ya bomba hili ambayo itatusaidia kuweka mambo mengi kwa upana. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana.